Kilichomtokea Wema Sepetu mpaka akatoa mapovu na kuanza kuwajibu baadhi ya mashabiki Instagram, na ndio hicho ambacho kimeenda kumtokea mke wa Jux. Ukiangalia hajapenda kabisa, mpaka akaamua kuingia Insta Live na kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao waliamua kujoin na kuzungumza kuhusu issue ya Jux kuwa na mwonekano mbaya, kwamba labda anamfanya aweze kuwa na mwonekano mbovu, au kuna kitu ambacho amemfanyia, ama kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo sisi hatuyajui, au kuna ugonjwa unaomsumbua. Yani kila mtu akawa anauliza kwa upande wake. Lakini kibaya ambacho kuna baadhi ya watu wanakosea ni kwenda kwenye akaunti ya Instagram ya Priscilla na kuanza kumtukana. Yule ni mtoto wa kike na pia hana zile tabia za kibongobongo. Yani ni bora labda mtu kama Wema Sepetu ambaye ameshazoea maneno ya Watanzania na anafahamu kabisa, lakini mpaka tu Wema mwenyewe anawajua Watanzania na anafahamu pia kero zao, lakini bado kuna muda na yeye anakasirika na maneno ya Watanzania ambayo wanamsema kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Priscilla yeye ni nani ambaye ni mgeni na pia hajazoea hizi propaganda za maneno ya hovyo, kutukanwa, kusemwa eti kwamba yeye ndo anahusika au anataka kummaliza au kumuua Jux? Ni maneno ambayo kwa mwanamke wa aina yote angejisikia vibaya. Yani kitendo cha kusema kwamba mke wa Jux eti labda anataka amfanyie kitu Jux aweze kupoteza maisha ili mradi yeye aweze kushikilia mali, na ndo kitu ambacho Watanzania wengi ambao ni wajinga, naweza nikawaita hivi kwa kuwa mjinga sio tusi, bali mjinga ni mtu asiyeelewa jambo. Huwezi ukasema hivyo akati moja kwa moja. Sasa hivi the way na chemistry iliyopo kati ya Priscilla na Jux ni chemistry ambayo ina mapenzi ya kweli. Hujawahi kumsikia Jux akiwa analalamika au hatujawahi kusikia kwamba labda kuna kitu ambacho Priscilla amemfanyia Jux, japokuwa siri iko moyoni, huwezi ukamsemea mtu na roho ya kweli ya mtu huaga anaijua mwenyewe. Lakini kwa sisi watu ambao tuko nje na hayo maisha tunajua kwamba Priscilla mpaka leo hii yuko na Jux kwa kuwa wanapendana na aliamua kumridhia. Na hata familia ya Priscilla sio kwamba ni familia ambayo ni ya kimaskini, kwamba labda wanadhiki sana. Kwa hiyo kusema kwamba labda eti Priscilla anataka kumuua au kuna kitu ambacho amemwekea ili mradi aweze kumpoteza Jux ni kitu ambacho kimekaa kiuongo sana, na ndio maana Priscilla lazima ajisikie vibaya kwa haya maneno ambayo Watanzania wanayasema, wanamtokana na wanasingizia kwamba Priscilla anataka mali za Jux. Ni kitu ambacho wanamkosea sana na kumfanya aweze kujisikia vibaya na kumwaga machozi. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kutumia nafasi na fursa ya hii mitandao pia kuwekana sawa na sio kuchukuliana vibaya kama ambavyo kuna baadhi ya watu na kundi la watu wajinga ambao wanasema kwamba Priscilla anataka kumuua Jux. Hayo sio ya kweli, bali nafikiri ilikuwa ni issue ya shari na heri kwa kila binadamu kuweza kumkuta. Kila mtu anakutana na mbanga za kwake yeye.